Mkono juu. Wapi nduru ya fire si fire? Wapi mikono ya fire si fire? Asante. Watu wa Kongasis muko sawa? Your Excellency, hii Kongasis ni Kenya ndogo. Iko Mkikuyu hapa, iko Musamburu, iko Muturukana, iko Mukisii, iko Mumasai, iko watu wote katika hii jamii. Na Your Excellency, hatujawahi kuona lami imeingia kwa vijiji kuliko hii lami. All the way kutoka Elementaita. Kinyasa imekuwa suruali mrefu ama haijakuwa suruali? Kinyasa iko sawa sasa? Imeenda mpaka chini. Your Excellency, hatuchukui kama ni kawaida. Wewe ulikuja hapa ukiwa deputy president hapa Kongasis, umerudi tena na tulikuwa na wewe last year upande ule mwingine. Hatuoni kama ni kawaida. Ulitoa promise 2016, saa hii imetimika Your Excellency. Hii barabara itafungua eneo hili ishikanishe na Naivasha na Narok. Na hao watu si wazembe, watafanya kazi na watatoa mazao yao. Jambo la pili, Your Excellency, allow me nikushukuru sana. Wakati kulikuwa na nduru mambo ya mashamba hapa, mimi nilikutafuta mchana na usiku na unajua. Na nikamwambia Your Excellency, hawa watu wamekaa hapa 45 going 50 years. Wamejenga mashule, tumezika watu wetu hapa, tuko na mpaka ma chiefs na ma assistant chiefs, Your Excellency. Watatolewa waende wapi? Watoto hawajui mahali pengine ni hapa. Your Excellency, sisi tunaamini maneno yako, vile umesema hiyo jambo imeenda iko sambamba na iko sawa sawa. Mambo ya giza itaisha. Si His Excellency amesema mambo ya stima iko sawa, barabara iko sawa, mashule iko sawa. Na mnajua mashule zetu sasa zinakaa academy huku. Tumefanya Your Excellency kupitia CDF na tumebadilisha maisha ya watoto hapa. Your Excellency, mimi siongei mengi, hawa watu wanakupenda. Hebu nione mikono ya His Excellency the President. Asante sana. May God bless you.
Niko na mama wetu wa kaunti, Mama Lisa Chelule, dakika moja atusalimie, aseme jambo.
Harambee! Harambee! Nao kazi zote zimefanywa, kazi ya barabara, kazi ya hospitali, kazi ya market, kila kazi imefanywa, si ndio? Muko na furaha? Sasa hii mambo yote haiwezi kufanyika bila sisi zote tuwe kitu kimoja, tupendane na tuweke amani katika Gilgil, katika Nakuru. Tunakubaliana? Harambee! Kwa President harambee! Kwa Deputy President harambee! Na Mama County je? Na Martha Wangare na MCA wetu, na mubaki na amani. Asanteni sana.
Haya, niko na mtu anaitwa Kipchumba Murkomen. Huyu Kipchumba Murkomen ni mzaliwa wa area hii. Haya, Kongasis oye! Kongasis oye! Nakuru hoye! Your Excellency, tunakushukuru sana kama watu wa sehemu hii. Hawa watu wa sehemu hii walinipatia bibi miaka 16 iliyopita, na Your Excellency, wakati nilikuwa waziri wako wa barabara, ulitangaza kwa hapa Munanda ukasema barabara isipojengwa bibi yangu atarudishwa. Asante Rais kwa kujenga barabara, ndio bibi yangu abaki na mimi. Pia ningependa kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ya ile maendeleo inaendelea sehemu hii. Hawa watu wanakaa kwa amani. Ile kitu ilikuwa inatishia amani hii hapa ni mambo ya shamba ya Oljorai. Na wewe Mheshimiwa Rais umetatua shida hiyo. Mimi nawaomba wananchi wa sehemu hii tukae kwa amani, tufuate sasa ile mikakati Mheshimiwa Rais ameweka, tuishi kwa amani kama ndugu na dada, tukiwa jamii tofauti tofauti katika sehemu hii. Mheshimiwa Rais, tuko na police station yetu hapa Munanda, iko na shida kidogo, lakini vile wewe umenipatia direction, tunatafuta gari yenye tutaleta iwasaidie kwa mambo ya security kwa sehemu hii. Na pia kwa sababu umejenga barabara, itakuwa rahisi kuhakikisha kwamba mambo ya usalama inaendelea kwa sehemu hii. Si namna hiyo? Kwa hivyo nakushukuru Mheshimiwa Rais, ukiwa unamalizia tu hii barabara hii ya kuingia kutoka hapa iingie Gilgil, utusaidie pia hiyo kama vile umesema, kwa sababu itatusaidia.
Wewe ukiwa unajenga ile barabara ya highway ya Nairobi kuja Nakuru, watu wengi sana watatumia.